Napenda niwashukuru kwanza kwa kweli viongozi waliopita ambao wameongoza jumuiya hii kutoka mwaka 1993 mpaka leo. Kwa kweli viongozi hawa, mimi niseme yote tuliyokuwa nayo, haya tunayoyaona leo kuhusu Mashia, ni kwa sababu ya baraka zao na utendaji wao na ufanyaji wao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mara nyingi huwa naziangalia changamoto zilizomo au zilizopo ndani ya TIC. Naziita changamoto, majungu yaliyopo, fitina zilizopo, mizozo iliyopo, mimi naziita changamoto. Na hizi nasema ni dalili ya uhai kwamba Mashia wa Afrika, magolo wanaitwa magolo, wanataka kukaa, wana jambo. Ndiyo sababu ya changamoto. Angekuwa Brigedia Simba yuko nyumbani kwake huko na familia yake, Dr. Kanju yuko zake nyumbani na familia yake, Sheikh Nkusui yuko nyumbani na familia yake, Ruchengura yuko zake Dodoma amepumzika, kusingekuwa na mivutano. Lakini hizi changamoto mnazoziona ni kwa sababu kuna watu waliokuwa wamesambaratika, wametawanyika, hawajuani, hawaelewani. Leo wamekaa pamoja, wanatengeneza kitu kikubwa na kizito kinaitwa Tanzania. Jamani, sio Tanga, sio Dar es Salaam, ni Tanzania. Tanzania Ithna Asharia Community. Mnajua maana yake? Maana yake ni kwamba hakuna Tanzania Ithna Asharia Community mwingine atanyanyua kidole. Ni nyinyi tu Wazaramu peke yenu. Kwa hiyo mimi niite yote yaliyopita zilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kwa kweli uongozi huu unarudi una fadhila kubwa mno. Matusi aliyotahammal, aliyoyahimili Brigedia Simba ni makubwa mno. Matusi aliyoyahimili Dr. Kanju, mtu mzima yule, ni mengi mno. Na waliyahimili hayo kwa sababu ya kulilinda hili jambo. Walijua kuna hatua fulani hizi zikifanyika hili jambo linakufa. Kwa hiyo mimi kwa kweli napenda kuwapa shukurani za dhati mno. Lakini katika wao sintomsahau Sheikh Abdallah Saif. Sheikh Abdallah pamoja na wazee hawa, wao walikula yamini. Wakasemaje? Wakasema sisi tutapambana, tutakufa, lakini tunahakikisha TIC hapa Kigogo inasimama. Na alipokufa Sheikh Abdallah, baadhi ya watu wakasema Kigogo imekwisha, kwa sababu aliyekuwa mlinzi wa Kigogo ameondoka. Lakini walisahau kwamba yuko Brigedia Simba ambaye yuko tayari kufa, lakini TIC Kigogo na yanayofanyika Kigogo yabakie. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na niliwahi kutamka mara kwa mara nikimwambia Abdalla Sefu ngalinaweka. Nilimwambia Abdalla Sefu, wewe hufi. Siku ukifa basi hii TIC nayo imeshasimama. Abdalla Sefu kweli amekufa. Umefanyika uchaguzi, uchaguzi ambao naamini kwa waliochaguliwa hawa wataiweka TIC na wataibakisha TIC. Napenda kuwashukuru vile vile viongozi walioteuliwa Miaka mitatu au minne iliyopita, ambao wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini pamoja na mazingira hayo magumu walihakikisha wanaitembea Tanzania nzima kuikita TIC. Ni mazingira magumu mno. Huku unaandikiwa barua inapelekwa polisi, inapelekwa kwa msajili wa vyama kwamba katibu yuko 1 2 3 4 5. Anaandikiwa barua mwenyekiti yuko kadha kadha kadha. Yani kuwashughulisha watu ili jumuiya ife. Lakini wachapakazi hawa walitembea nchi nzima wakaikita TIC. Leo mikoa ambayo haipo TIC ni biadadil asabi', ni kwa idadi ya vidole. Hii ni kazi kubwa sana walioifanya kwenye mazingira magumu, mazingira ya tuhuma. Na katika tuhuma mbaya waliokuwa nayo ni tuhuma ya kwamba wao wanaendeshwa na Sheikh Jalala. Hai, mimi nitamuendesha Ruchungura na uweza wapi Ruchungura? Ni tuhuma za kuharibu, ni tuhuma za kuvunja. Lakini wazee hawa, vijana hawa hawakuchoka, waling'ang'ania TIC wahakikisha jambo linakwenda mbele. Napenda vile vile kuishukuru kamati ambayo kama mwenyekiti aliondoka muda si mrefu ameeleza kwa kweli kazi walioifanya kwenye mazingira magumu. Wamepewa muda mfupi wahakikishe mkutano unafanyika, uchaguzi unafanyika, pesa hawana, watazipata wapi pesa? Na msajili aliwaambia walipokwenda Dodoma kwamba akaunti yenu ya TIC tutaifuatilia. Kwa hivyo wale makabaila wakiingiza pesa za ovyo ovyo huko mtambue. Kwa hiyo pesa iliyotumika ilibidi iwe ni pesa nazihi, ni pesa salama, ili mkaguzi akiipitia kule iwe na salama, imesalimika. Kwa hiyo wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, mazingira mazito kweli kweli, wakati mwingine hata nauli hawana, lakini wamepambana mpaka leo tumeweza kufanya uchaguzi kwa salama salimini. Kwa hiyo niwape hongera ya hali ya juu kwa kweli. Mwisho vile vile napenda kuwashukuru wageni wetu wote ambao wamehudhuria na kila ambaye amesaidia mpaka kuweza kufanyika mkutano wetu. Naomba niseme jambo moja tu basi na nikae, lakini ningeomba vile vile kama kuna uwezekano ule uongozi ambao umeteuliwa leo tungepata fursa, kama ni baada ya magharib au ni kabla ya magharib, ningeomba tukae sote kwa pamoja wale viongozi, ili kabla ya kuondoka tujaribu kuondoka na jambo, tuondoke na kitu cha kuondoka nacho, tusiondoke hivi hivi. Sasa hicho kitu nilipenda nikiseme tukiwa na hao viongozi. Mimi ndugu zangu, naomba niseme jambo moja. Haya mnayoyaona yote TIC kufikia leo hapa inafanya uchaguzi wenyewe wakiwa wako huru, hawajaingiliwa ni bepari yoyote wala ni fisadi yoyote. Linarudi kwenye sababu moja, maneno ya al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq alikuwa akimwambia Zurara, Zurara, atajlisuna watatahaddathun? Zurara, hivi mnakaa alafu mkazungumza? Zurara, mnaonana? Zurara, hivi mna connection? Mna mawasiliano? Watu wa Singida, mashia wa Singida, mna mawasiliano na mashia wa Dar es Salaam? Mashia wa Dar es Salaam mna mawasiliano na mashia wa Kondoa? Mnabadilishana mawazo? Mnajuana? Mko wangapi?
Mna mayatima mashia wangapi? Mna wajane wangapi? Mna wasomi wangapi? Atajilisuna watatahaddathun. Natija ya mafanikio haya ni kwa sababu ya kwamba kipindi hicho chote tumekaa pamoja, tunakaa pamoja, tunafanya vikao, ndio vimewezesha TIC kuweza kubakia salama na kubakia mpaka leo. Kwa hivyo ningeomba uongozi uliochaguliwa, kama moja ya sababu ya mafanikio yetu yaliyotufikisha hapa ni vikao, ni kuonana, ni mawasiliano, ni kutambuana, ni kujuana. Atajilisuna watatahaddathun ndiyo msingi utakao tupeleka mbele. Hapa kazi, kutenda kazi, kufanya hayo yote yataletwa ni tendo. Mwenyekiti, naibu wake, katibu, mwenyekiti wa sekta hii, viongozi wanakaa, wanaonana. Nadhania nikomelee hapo, nimuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wote waliotangulia mbele za haki, wale wote ambao roho zao leo ziko mbele za Mungu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat tabi'i Allahumma bainana wa bainahum bil khairat. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, TIC iwe ni chachu, iwe ni sababu ya kuwafanya mashia wote wa Tanzania ni kitu kimoja, ndugu moja, roho moja na mwili mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile siku hii ya leo, sisi hapa tulioteuliwa na kuchaguliwa, Mungu utupe nguvu katika nguvu zako, utupe hekima katika hekima zako, utupe busara katika busara zako, tuweze kuhimili changamoto zote ili tuhakikishe mashia wanakuwa kitu kimoja, wabitali Waislamu wote wa Tanzania wanakuwa kitu kimoja, lakini mashia tuwe ni chachu ya kuwaunganisha Watanzania wote pamoja na tofauti na dini zao na itikadi zao na mila zao. Vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba taifa letu hili linapita kwenye kipindi kigumu, kipindi cha kuomboleza, ni kipindi ambacho kinahitajia hekima na busara na utulivu. Mungu tunakuomba uendelee nchi yetu kuzidi kuipa utulivu, kuzidi kuipa amani, kuzidi kuipa hekima kwa viongozi wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yoyote ambaye anaimendea nchi yetu katika kuvunja amani tuliyokuwa nao na umoja wetu, Mwenyezi Mungu msambaratishe. Yoyote ambaye hatutakii haya maelewano tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu tunakuomba mtu huyo asifanikiwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kiongozi wetu Mama Samia, umpe nguvu, umpe afya, umuunge mkono, uwe naye, uwe mbele yake, uwe nyuma yake, uwe kuumeni kwake, uwe kushotoni kwake, ili Watanzania hawa wakiwemo na mashia waweze kuwapeleka mahala palipokuwa pazuri na palipokuwa salama. Na Mwenyezi Mungu, wazee wetu ambao bado tuko nao akina Dr. Kanju na akina Brigadier Simba, Mwenyezi Mungu tunakuomba utubakishie na uwape afya njema, uwape siha nzuri, aina zote za matatizo waondolee, kwa sababu tukiwaangalia bado tunafarijika, bado tunakuwa na amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.